Hey, Mkaza Media, good evening and welcome back. So apparently, fans are reacting to Diamond Platnumz's response that the video showing him with Rita kissing is a relationship that passed 2 years ago. As we all know, the video has been circulating since yesterday. And when it came to Diamond attention, he took it to the Instagram page and he posted on his Insta story to defend the fact that she has been playing Zuchu the same time Rita together. So he wrote in his Insta story that that video has just been released to blackmail him, and fans are not so pleased with what Diamond Platnumz has claimed, and they have named his response as very, very lame and meaningless. So what do you think? Do you think Diamond Platnumz's response is very lame, or this time round he is genuine? So because as we know, the history of Diamond Platnumz, he has just been a playboy since then. He has been repeating the same story with different ladies. He did the same to Zari, he did the same to everybody, every woman who was with him in a relationship. So what do you think? Do you think Diamond is really genuine that that video has just been released for him to get blackmailed? And amesema sijui anataka apate pesa, huyo demo anataka apate pesa. I don't know how anataka apate pesa kinamna gani, labda anataka Diamond amlipe ama nini, hajafafanua, lakini amesema kwamba hiyo video imetolewa ili imblackmail yeye. Kwa hiyo fans hawakupendezwa sana na response ya Diamond Platnumz, na wameitaja kwamba ni sababu ya kijinga sana hiyo, akusema kwamba video imetolewa tu ili blackmail yeye, alafu huyo demu anataka pesa. Na kulingana na historia ya Diamond Platnumz tunavyomjua, yani yeye amekuwa tu mtu wa kuplay play play. Ingekuwa ni first time, if it was his first time being involved in such situation, maybe tungempatia benefit of doubt. Lakini no, this boy has been repeating the same bad behaviors. And everything he does something bad for Zuchu, this boy doesn't lack a reason. Yani ako tu na uongo fulani hapo, anasema it's because of 1 2 3 1 2 3, sio kweli, ni hivi na hivi na hivi. He always find his reason to defend his bad behaviors. So what do you think? Do you think Diamond Platnumz's response is very lame ama he could be genuine this time? Unaonaje wewe? Hata hivyo nimeona Mwijaku for the first time amemsupport Diamond kwamba inaweza kuwa ni ukweli kwamba huyo mwanamke mwingine amevujisha hizo video ili amchafulie jina lake. Alafu pia Mwijaku na yeye akagusia ile story yake ambayo kuna video zake za ngono pia yeye zilivuja, kwa sababu tunajua there is a time Mwijaku's videos were leaked. So he has today supported Diamond Platnumz and said it could be true that someone is behind all this thing. Kwa hiyo what do you think, you as a person? Wewe unaonaje Diamond Platnumz anatudanganya, anatuchezea akili, ama ni ukweli anataka kuharibiwa mahusiano yake na Zuchu? Kwa sababu pia Baba Levo yeye pia amesema kwamba wale ambao wanaleta figisu kuharibu mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz watapata tabu sana, because Diamond Platnumz and Zuchu are here to stay. So give me your take on the comment section. Alafu pia usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.